Wamezingatia mahitaji ya timu kwa namna ambavyo wamefanya sajili zao, na inampa uwanja mpana mwalimu kuweza kujua ni mbinu gani ambayo anaitumia, na tutegemee mifumo tofauti tofauti kwa msimu ujao kutokana na aina ya maplayer ambao kwa hivi sasa wapo Simba. Nadhani hata mwenyewe ukipewa nafasi ya kupanga kikosi cha Simba kwa hadi hivi sasa, lazima sehemu moja utaonekana kuna sehemu utakosea. Kwenye eneo la namba 10, kwenye eneo la mawinga lazima utaonekana umekosea, na ni kutokana na wachezaji ambao wapo kwa sasa. Lakini sayansi ya mpira ndiyo itakayoamua ni mchezaji gani ambaye anakwenda kuingia kwenye kikosi cha moja kwa moja. Kuna mtu akikwambia kwamba mtu fulani ataingia kwenye kikosi moja kwa moja, atakuwa anakudanganya. Sayansi ya mpira ina njia zake, kama ambavyo somo la sayansi lilivyo, ni somo ambalo linahusisha viumbe hai, na viumbe hai ni mimea na wanyama. So kwa upande wa football ziko njia zake. Lazima kwanza mchezaji aendane na falsafa ya timu ya mwalimu. Lazima mchezaji kama mchezaji awe timamu. Kwa kuna vitu vingi sana vya kuzingatia. Tutegemee mifumo ya msimu ujao. Kwanza majukumu yatapungua kwa wale mabeki wa Simba ambao walikuwa wakitumiwa zaidi kuweza kuinufaisha timu kupata magoli. Tumeona msimu uliopita mtu kama Shomari Kapombe na Zimbwe Junior walihusika sana kuisaidia timu kuweza kupata magoli, lakini kwa msimu huu anakwenda kupunguziwa baadhi ya majukumu kutokana na mawinga ambao wamesajiliwa Simba. So kwa upande wa kocha hivi sasa atakuwa na chaguo ni kitu gani akifanya na kwa wakati gani. Wanaweza kwenda kuanza na kumtumia kiungo mmoja kama namba 6 akaongeza watu mbele, kwa sababu sasa hivi atakuwa anagawa kikosi. Inaweza ikawa 5 mbele 5 nyuma. Kama ataanza na kiungo mmoja mkabaji, manake atabaki Che Malone na Inonga, lakini Zimbwe Junior na Zimbwe Junior na Shomari Kapombe na namba 6. Mbele kutakuwa na Mawinga namba 10 then na namba 9. Kwa hiyo litakuwa ni jambo zuri. Kama ataanza na viungo wawili, ataanza na Sadio Kanouté mbele yake akiwa Fabrice Ngoma, pia atakwenda kunufaika. Kwa hiyo atakuwa na uwanja mpana wa yeye kuamua ni leo aende na falsafa gani. Nadhani kutokana na umuhimu wa mechi, aina ya mpinzani ambaye atakutana naye, tutegemee mifumo kubadilika. Kuna wakati ataanza na kiungo mmoja mkabaji mbele akijaza mtu akiingia mtu kama Saido na Chama pale, mmoja acheze kama namba 8. Kwa hiyo naiona triangle ambayo itakwenda kufanya makubwa sana msimu ujao.
Kulikuwa na tetesi nyingi sana zinamhusisha Clatous Chota Chama ambaye kwamba anakwenda Young Africans, na ilizua taharuki mara tu baada ya jambo lile kuzuka, lakini pia semaji la CAF akakanusha zile habari. Unadhani wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa tayari kumuona Chama anaondoka?
Jambo lilikuwa ni la kweli, ili nikwambia lilikuwa la kweli kabisa.
Ilikuwa la kweli kwamba anaondoka ya Simba?
Ya, lilikuwa ni la kweli na alikuwa anaelekea Young Africans. Kitu ambacho nakwambia kinaziumiza hizi timu zetu kati ya Simba na Yanga ni namna ambavyo wachezaji wa kigeni wamekuwa wajanja sana wao kunufaika. Kitu kinachonishangaza ni kwa nini mchezaji anapotaka kuondoka kwenye klabu yake ama anapotaka manufaa zaidi kutokana na mkataba wake, anatumia njia ya yeye kwenda timu pinzani. Na kitu ambacho viongozi ama mashabiki hawapendi ni kuona mchezaji anatoka kwenye klabu ya Simba kuelekea Yanga ama kutoka Yanga kuja Simba, kitu ambacho hakipendi. Kwa lazima timu itakuwa tayari kufanya vile mchezaji anavyotaka, kwa sababu utakuwa unamhitaji na kiwango ambacho anakionyesha. Lakini ni kitu ambacho kinaviumiza sana vilabu vyetu na ili bado hawajaliona. Kwa hiyo issue ilikuwa ni ya kweli Chama kuondoka, lakini Simba akaweza kufanya kile ambacho Chama alikihitaji, then Chama akaweza kubakia. Kwa hiyo mimi niseme tu hawezi kumwachia mchezaji ambaye unakuwa na uhitaji naye kwa wachezaji wa kigeni. Na hii njia bado wachezaji wetu wa ndani hawajaitumia vizuri. Ni kwamba ukitaka manufaa zaidi kwa wachezaji wa nje wanavyoitumia, akitaka manufaa kwa mkataba wake kuongezeka thamani, anajiintroduce yeye kwenda timu pinzani, kitu ambacho wanajua ni ngumu kuwezekana kwa uadui ambao uko kati ya hizi timu zetu mbili.
Isha Fabrice Ngoma, mwenye Ahmed Ally semaji la CAF anasema kwamba huyu ndiye mchezaji aliyeporwa pale airport, na Young Africans wamekaa kimya wakiendelea kukanusha. Unadhani kuna ukweli wowote hapo?
Ya, mimi nadhani ni inawezekana ni kweli, lakini ikawa ni propaganda ambayo wameamua kuitumia msimu huu, kwa sababu kwa namna ambavyo mimi nimefuatilia, huyu ndo mchezaji wa Simba ambaye alikuwa ni promo kwa msimu huu.
Ya, ni mchezaji ambaye walimintroduce ili wao kuweza kunufaika zaidi kama ambavyo Young Africans wameweza kuintroduce namba 6. Tukiangalia msimu uliopita kwa upande wa Yanga alikuwa ni Stephane Aziz Ki ambaye alikuja akatambulishwa saa 9 ya usiku. Tuliona namna ambavyo alinufaika. Kwa upande wa Simba alikuwa ni Augustine Okrah, lakini namna ambavyo aliondoka ikawa imewashangaza wengi. Kwa hiyo lakini ikabadilika kutokana na Fabrice Ngoma tayari alikuwa ni mchezaji awe wa mwisho kutambulishwa, huku mazungumzo yao kati ya Luis Jose Miquissone akiwa anaendelea, wakafikia makubaliano mazuri, ikawabidi sasa wao waweze kumtangaza Fabrice Ngoma kwa haraka ili Luis Jose Miquissone awe ndo mchezaji wa mwisho kutangazwa na awe mchezaji ambaye atavutia, watamuintroduce kuweza kuvutia au usajili wao wa msimu huu.
Lakini pia sasa tuzungumzie wekundu wa Msimbazi Simba. Wametambulisha, wametangaza kwamba wanakwenda kuzindua jezi yao katika mlima Kilimanjaro. Hili kwako unalichukuliaje? Kutambulisha jezi katika mlima Kilimanjaro, lakini pia je, kuna timu yote ambayo imewahi kuzindua jezi katika mlima Kilimanjaro?
Ya, nadhani ni mara ya kwanza na anakwenda kuandika historia. So kwangu mimi ni jambo zuri kwa upande wa Simba kwa sababu wameweza kukaa na kuangalia kitu gani ambacho wanatakiwa kukifanya. Wameweza kuona hiyo njia ni sahihi kwa upande wao kuitumia kwenda kuzindua, na nadhani itawanufaisha wao kama wao, lakini pia itainufaisha taifa kwa sababu wanalitangaza zaidi taifa la Tanzania, kwa sababu Mlima Kilimanjaro ni moja kati ya vitu vinavyovutia kwenye nchi yetu. So ni jambo zuri kwa upande wangu.
Wekundu wa Msimbazi Simba ni kama wanaliheshimisha taifa, lakini pia kuvutia baadhi ya watalii kwa jambo hili.
Ya, naweza kusema hivyo kwa sababu tumeona mara nyingi wakiweza kufanya vitu ambavyo vinaacha historia. Nadhani hata timu ya kwanza kuweka ile Visit Tanzania ilikuwa ni Simba. Na tumeona namna gani ambavyo imeweza kuvutia watalii kuja kuongeza thamani ya nchi yetu na taifa letu. Kwa upande wangu ni jambo zuri kwa upande wa Simba, lakini niombe waendelee kufanya zaidi kwa sababu bado tuna vivutio vingi na njia ambayo wameamua kuitumia kwa msimu ni mara yao ya kwanza. Kwa nadhani yule ambaye alifikiria kitu kama hicho aendelee kufikiria vitu vingine ambavyo vitaleta manufaa zaidi.
Msimu ujao klabu bingwa lakini kombe la shirikisho barani Afrika, unawashauri nini viongozi wa klabu hizi nne ambazo zinashiriki michuano hii? Je, nao waitangaze nchi ya Tanzania kama Simba wanavyofanya?
Ya, kwa upande wa hizi timu zingine nadhani ni jambo la kuiga kwa sababu ni jambo ambalo linaleta thamani kubwa na kuendelea kufuatiliwa kwa nchi yetu, na namna ambavyo nchi yetu inafuatiliwa tayari hata ligi yetu inaanza kufuatiliwa. Tumeona mara nyingi namna ambavyo tulikuwa tunaanza kwenye michuano ya kimataifa haikuwa inachukuliwa kwa ukubwa huo, lakini hata hivi sasa imebadilika. Tumekuwa tukivutia hata wachezaji kuja kucheza nchi ya Tanzania. Ni namna tu ambavyo tumeintroduce nchi yetu na sasa inafuatiliwa na baadhi ya nchi ama baadhi ya watu kutoka mabara tofauti tofauti. Nashukuru kwanza mashabiki zangu namna ambavyo wananisupport binafsi, wananipa nguvu ya mimi kufanya zaidi. So niwapongeze sana na niwaombe waendelee kunifuatilia.
YouTube unapatikana au Instagram?
Ya Instagram, Facebook unapatikana
Instagram, YouTube kwa jina gani?
Yusufu David Bundala ama Yusufu Panditi, kwa mtandao yote utanipata.
Bwana, shwari sana, nakushukuru sana.